Lengo ya ziara yangu kwanza kubwa ni ukaguzi. Unajua ukiwa makao makuu unatoa maelekezo, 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 na siku zote kazi zetu za kijeshi ukaguzi ni jambo la msingi. Kwa hiyo nimekuja kufanya ukaguzi, kwanza kuona utayari wamejiandaje kwa ajili ya uchaguzi, lakini pia kuona utendaji wao wa kazi. Mheshimiwa Rais alizungumzia swala la mrundikano wa mahabusu, kuchelewesha kwa kesi. Kwa hiyo naona nipite baadhi ya mikoa niweze kuona tumejirekebisha kiasi gani. Lakini kama jana mnavyojua, nilikuwa nimekwenda West Kilimanjaro. Kule kuna maeneo yetu kwa ajili ya mafunzo yetu ya utayari. Kwa hiyo nilizungumza na askari ambao wako kwenye mafunzo na kuona ule uwanja kweli unatufaa sana. Kwa hiyo niliagiza tuushughulikie uwe ni sehemu yetu ya mafunzo. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lenu, kubwa ni ukaguzi na kutoa maelekezo, lakini kubwa zaidi pia kutoa maelekezo ya kutenda haki, kufuata sheria, kutokiuka maadili ya jeshi la polisi na kuelekeza hatua kali zitachukuliwa kwa mtu ambaye atakengeuka. Kwa hiyo kimsingi nimeona wamejipanga vizuri, na nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Uhalifu uko chini sana. Uhalifu ambao unajitokeza naona ni wa kubaka uko sana, lakini hii ni kwa sababu unapokwenda na msichana chini ya umri wa miaka 18 makosa haya yanakuwa ni mengi sana. Na pia mauaji haya ya mambo ya kimapenzi na nini, matukio ambayo yanaweza kupungua kwa kushirikisha wenzetu wa madhehebu ya dini, viongozi wa siasa kwa ajili ya kuyakemea. Kwa hiyo kimsingi mnakwenda vizuri na nimepata taarifa pia wanashirikiana vizuri na waandishi wa habari. Vyama vya siasa kimsingi wanapojiingiza kwenye uhalifu tunawashughulikia kama uhalifu wengine. Lakini kama mtu anafanya siasa yake kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizopo, hatuna ugomvi nao. Na mara nyingi huwa tunazungumza kama kwa mfano wameomba kufanya mkutano, wakiona wamekataliwa, watamuona RPC, ikishindikana wataniona mimi, ikishindikana wanakwenda kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kutoelewana. Lakini shida baadhi ya wanasiasa huwa wanaamua kuingia kwenye uhalifu. Sasa ukiingia kwenye uhalifu ni swala lingine, sasa si habari ya siasa tena, sababu ukiingia kwenye uhalifu lazima tutakumbana. Wewe unafikiri kama ni mhalifu polisi atakuacha? Atakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatuna msigano sana, na wengine wanasiasa wanaelewa. Utaona ni baadhi ya makundi ya watu ambao siku zote wanataka vurugu. Lakini hata wewe unaona kwamba kila siku ile tunakamata wanasiasa. Utaona ni upande mmoja kunakuwa na matatizo. Mtu anakurupuka tu from nowhere, anatuma message watu 30 wamechinjwa, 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 wamechinjwa. Alafu ni mkakati. Sasa wakati mwingine unakaa unasema hii ni siasa au ni nini? Ni tatizo gani hii siasa inasema hiyo? Sasa unataka kuogofya Watanzania kwamba watu wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa. Ukienda watu wamekufa, baadhi ya watu kwa sababu ya mapenzi na ushahidi upo. Kuna tabu kidogo kwa wanasiasa wengine. Mimi niwahurumie, niwaombee sana. Na nafikiri wengine waumini hapa, mashehe kama mpo, mwaombee wengine warudi kwenye mstari, wafanye siasa zao, watapambana nao. Lakini wakikengeuka tutawashughulikia tu kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya watu wanaamini kwamba labda nyinyi kama jeshi la polisi mmekuwa mkipendelea chama kinachotawala kuliko vyama vya upinzani. Hii dhana mtaiondoaje labda?
Tutaiondoa kama baadhi ya vyama ambavyo ni pinzani vitafuata sheria na utaratibu uliowekwa na wao wenyewe wa bunge. Maana sheria zile sisi tunasimamia sheria. Na mara nyingi waandishi wa habari niwaambie, kama ni kugombana, wao wanagombana na sheria wametunga wao bungeni, au sio? Mimi kama IGP na timu yangu tunasimamia sheria tu, sheria ambazo wametunga wao wenyewe. Kwa hiyo akiona kwamba hiyo sheria inampa tatizo, waiondoe sheria. Kwa sababu mimi nitakamataje kama sheria haiko, sio? Lakini kama sheria ipo nitakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Na mimi sina ugomvi na wewe. Wewe unagombana na sheria. Na huyu askari na maafisa anawaambia sisi hatugombani. Kwa mfano swala la usalama barabarani, wewe umevunja sheria. Sheria ambayo imetungwa na bunge. Kwani pale una ugomvi na polisi? Wewe unapambana na sheria ambayo mmetunga wenyewe. Kwa hiyo wanawaambia wanasiasa ambao wanaona kwamba labda tunapendelea au tunafanya namna gani, waziondoe zile sheria ambazo wanaona kwamba ni sheria kandamizi. Lakini sisi tupo kusimamia sheria walizotunga wenyewe kule bungeni.
Uchaguzi unakaribia, na je, jeshi lako linajitosheleza kwa wingi wa askari pamoja na vifaa?
Tena sana tuko vizuri sana. Hata kutuambia kesho uchaguzi upo, sisi tuko tayari. Maana yake ni kitu cha muda mrefu tumekuwa nacho tunakisubiri pia, kwa sababu unapomaliza uchaguzi hapo hapo unaanza process ya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tulipomaliza 2015 tukawa tunajiandaa kwa 2020. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Na ndio maana napita kukagua, kuona vifaa, kuona askari.
Kuona wadau gani tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri. Na nitoe wito kwa kweli, mwanasiasa ambaye anajua wajibu wake, anafuata sheria, katiba na bylaws zilizopo, hata gombana na polisi. Tumejionya sana, lakini mwanasiasa ambaye atakwenda tofauti, hatuwezi kuruhusu wanasiasa mmoja, wawili, tatu wakatuletea vurugu ndani ya nchi yetu. Hatuwezekani. Watu wajali maslahi ya nchi kuliko kujali maslahi binafsi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Nini wito wako kwa askari polisi dhidi ya waandishi wa habari? Kwa sababu kumekuwa na viashiria ambao si vyema sana. Mfano ni tukio limetokea juzi kwa askari kumpiga na kitako cha bunduki mwandishi wa habari.
Na wito wangu ni kwamba kwa pande zote mbili, waandishi mtimize wajibu wenu kwa taratibu, sheria na kanuni zilizotawala katika kazi zenu, lakini na sisi tutimize wajibu wetu, kwa sababu wakati mwingine waandishi wa habari pia kama binadamu wanakosea. Kosea ukajiingia kwenye uhalifu, hatuwezi kukuacha kwa sababu ni mwandishi wa habari. Hapana, timiza wajibu wako kama mwandishi wa habari, lakini jeshi, askari polisi atimize wajibu wake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.